Tunaishi na binadamu tunaowaamini. Tunaishi nao iwe tunawapenda au hatuwapendi. Binadamu mioyo yao imebeba mambo mengi sana, mabaya au mazuri. Napitia mambo mengi sana kwa sababu ya hao hao binadamu. Naitwa Shani, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wawili. Nimepata ulemavu huu miaka 15 iliyopita. Kwa sasa sauti yangu ni dayari yangu.
Pumzika kwa amani, ewe mwanamke asidi Selina. Ulitamba kwa muda mrefu sana. Na wewe mume wako handsome. Sasa ni zamu yangu kumiliki kile ambacho ulikuwa unamiliki. Nitahakikisha mume wako atakuwa mume wangu halali. Na kuhusu watoto wako hawezi kugundua chochote kwa sababu tumefanana sana. Hawezi kujua kama mimi sio mama yao mzazi. Mimi ndio Selina binti Zongo, mwenye hila akikwapa kunika pasi kidonda.
Na maana huwezi kujutia uamuzi umeochukua kumfanyia hivi pacha yako, ndugu yako, tena mtu aliyekuwa rafiki yako toka tumboni kwa mama yenu.
Selina hanihusu ndewe wala sikio. Ndio maana pamoja na kukaa mfuko mmoja kwa mama yetu, lakini kila mtu alikuwa na nafasi yake. Hebu twende ukasafishe kabla kakatoto hajaamka. Yule sio mtu kama amesimama pale mlangoni. Hebu safisha hapa haraka, ukimaliza uje chumbani nikupe ujira wako. So, hebu fanya haraka bwana, leo nataka ni enjoy nilale kwenye kitanda cha 6 kwa 6.
Bosi, kuna alama za nyayo hapa. Hebu kamwangalie Shani kitandani kama atakuwa amelala. Haya mambo yakiwa hadharani, tutakuwa tumesimama kwenye stendi ya kwenda jela.
Acha uoga. Mtoto yenyewe anaamka saa 4 usiku, awe macho. Anatafuta nini? Funga mlango bwana, uje huku chumbani. Achana na kudeki, umeme ukirudi utamalizia.
Shani, mimi mjomba wako nipo mashakani, kifo kinanikabili. Najua ni mimi pekee ninayojua ishara zako, lakini si tatizo. Kuna njia zingine ya kuwasilisha hisia zako, kwa sababu Mungu amekujalia kusikia na unajua kusoma na kuandika. Inua mto huu kichwani kwangu, uchukue zawadi yako ambayo hiyo itakuwa sauti yako. Mjomba, naomba unipe maji, kiu kimenibana sana.
Inua mto huu kichwani kwako, uchukue zawadi yako ambayo hiyo itakuwa sauti yako.
Halo. Binti yangu. Halo, nashukuru kwa kunipigia mwanangu. Ila sisi tunarudi huko wiki ijayo. Unaelewa?
Shani, fungua mlango binti yangu, chai tayari. Shani, Lakini fungua mlango kabla sijauvunja. Umepata wapi kiburi wewe?
Shani. Shani binti yangu.
Dada. Dada, unajua nilikumisi.
Shani. Mbona unalia? Una matatizo gani? Unaumwa? Ah, mbona unalia sasa? Ah, kuna nini? Ah, kuna nini kwani pale? Yale si ni maua umepanda pale? Mama, una matatizo gani? Yale ni maua mazuri sana umepanda pale leo. Na umeyapata wapi yale?
Maua yale.
Wow. Mume wangu umerudi?
Nimerudi mke wangu. Mtoto ananionyesha maua pale. Amepanda maua sana nionyeshe. Sasa sijamuelewa.
Ah, hamna shida. Shani, Sara. Nipisheni kidogo niongee na baba yenu. Nimekumisi mume wangu.
Na mimi nimekumiss pia.
Karibu nyumbani.
Asante. Ndio maana naona nimewahi kurudi haraka.
Nimefurahi sana. Warembo wangu. Njooni.
Alafu mbona mnatoka bila kuaga, si wazee wenu tumekaa hapa, mnainuka tu mnaondoka. Kwa nini wanangu?
Hivi mnajua kama nyinyi ndio marafiki zangu wa kweli?
Mama Shani, mtoto anakuuliza, mbona unashindwa kumjibu?
Aya, sawa mwanangu, asante.
Hivi inakuwaje? Mtoto anakuuliza wewe una marafiki wangapi?
Nitawezaje kujua yote hayo mume wangu?
Unajua unanishangaza sana Mama Shani sasa hivi. Humu ndani vitu vingi sana sasa hivi wewe vimekuwa vya kigeni kwako. Vingine huvijui kabisa. Hivi inakuwaje? Unajua sikuelewi. Wewe sio Selina wangu yule niliyemzoea.
Dawa yako ndogo sana.
Sasa hivi mimi nina njaa sana mama. Ujumbe wako nitausoma baadaye, sawa eh? Ngoja niende nikapate chakula.
Mume wangu,
Vipi mke wangu?
katika wanaume wote duniani na kuona wewe ni mwanaume pekee sana kwangu. Nakupenda sana Mr. Zuberi.
Najua kama unanipenda na mimi nakupenda sana mke wangu, kwa sababu umekuwa mwanamke mwema pia kwangu. Sawa eh? Na umeboresha vitu vingi sana hapa ndani, hasa kwenye swala zima la mapishi. Yaani toka niko getini nasikia chakula kizuri kinanukia. Chakula kizuri kinanukia vibaya mno. Mpaka minyoo tumboni huku ikaanza kucheza cheza, yani najua leo itakula chakula kizuri. Na mimi pia nakupenda sana mke wangu. Simu inaita mke wangu, ngoja kwanza. Halo. Habari yako? Najua ni kesho saa 6 mchana. Ni leo kumbe? Unajua nilikuwa nimesahau kabisa kama ni leo ndo kikao kile. Basi sawa. Vipi sasa mkurugenzi ameshafika? Oh. Okay, basi sawa, nafika sasa hivi, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Mume wangu Sara huyo?